Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, ikiwa leo ni chungu cha 14, lakini kimekuwa ni chungu cha 13 kwa wale walifuatia kwa kufunga. Tunayo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, man tashabbaha biqaumi fahuwa minhum, yule ambaye atafuatana na kikundi fulani akajifananisha nacho akakishabikia, basi na yeye atakuwa ni miongoni mwa hicho kikundi, atahesabiwa na Mwenyezi Mungu kwa maana yeye ni miongoni mwa hao watu. Ndugu zangu, tuangalie wale tunaowafanya kuwa ni role model wa kwetu, vioo vya jamii. Kioo chako ni nani? Wajifananiza na nani? Lakini ni nani ambaye wamkaribisha kwenye maisha yako? Tukiangalia katika mafundisho ya dini, tunahimizwa sisi kushirikiana, kuungana mikono. Kwanza tusaidiane katika mambo ya kheri, lakini pia tuungane na watu wazuri. Si kuungana nao hata kuwaiga, tuwaigize watu wazuri. Hawezi ukawa na kisingizio cha kumfuata mtu muovu au kumuigiza mtu muovu asiyekuwa na adabu kwa kisingizio kwamba sababu ndo msanii ambaye ana trend kwa sasa hivi, au ukasema ndo mzazi wangu. Nabii Ibrahim alayhi salam alimgula baba yake kamuama kwa sababu ya uovu na kuabudia masanamu na kuabudia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Allah amehimiza katika Qur'ani. Amehimiza katika Qur'ani hususan katika suratu Kahfi kama sikosei. Amehimiza namna mtu unapaswa kushirikiana na nani. Allah anasema na ujishikilie pamoja na wale wanaomuomba Mola wao asubuhi na jioni, kutohakikisha kutafuta lazi zake, wala macho yao anasema wala macho yako yasipite mbali nao. Yani wewe huo ukiwafanya kuwa ni kiigizo wale waliokuwa wema. Asema ukitaka mapambo ya maisha, ukitaka mapambo ya maisha haya ya dunia, basi wala usimtii yule ambaye tumeifanya ghafili moyo wake, yani tumemghafilisha. Wapo Allah amewaghafilisha, yani wao na dunia, akawapambia dunia, akasababisha macho yao yeione dunia. Hao usiwafanye kuwa ni kiigizo kwako. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi, asema ni mfano wa watu wawili, mmoja akawa ana rafiki mwema, mbeba miski, yani mbeba manukato. Anasema huyu mwenye huyu rafiki mbeba manukato lazima utampata na yeye akinukia, akinufaika na ile harufu ya rafiki yake. Akasema na lau utakuwa una rafiki mchoma vyuma au mbeba vyuma, anasema lazima utakupata nguo zako na wewe zitashanika kwa kuungua kwa vyuma vyake anavyovichoma, au ukanukia kwa harufu mbaya, kwa harufu ya vyuma. Kwa hiyo huu ni mfano mzuri kwamba tunapojaribu kujifananisha na watu, tujifananishe nao na watu wazuri. Tunapojaribu kusaidiana na watu, tusaidiane nao kwa yale yaliyokuwa mazuri. Wataawanu ala albirri wataqwa, na saidianeni katika mambo ya uchamungu na mambo mazuri, birri, mambo ya wema, wataqwa, na mambo ya kumcha Mungu. Wala taawanu, wala msisaidiane ala alismi, katika mambo ya uovu, wal udwana, na mambo ya uadui. Kakufata rafiki yako akikwambia bana tumpige mtu fulani, tufanye hivi, haya si mambo ya kusaidiana. Tumloge mtu bwana, tukamuue, tukamwibie mtu, si mambo ya kusaidiana. Tuangalie ni wapi tunachukua mienendo yetu, ni kina nani tunatembea nao. Wakasema miongoni mwa wenye kusema, nionyeshe marafiki zako nitakwambia wewe ni nani, wala usinielezee mimi ni mtu fulani, nionyeshe marafiki zako, yatosha mimi kukufahamu wewe ni mtu wa aina gani. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi nyingine kwamba atafufuliwa kila mtu kama vile alivyokufa.
Mienendo ambayo utakayokufa nayo na kikundi ambacho utakuwa unaambatana nacho kabla hujafa utafufuliwa nacho. Yub'athu kullu 'abdin ala ma mata alayhi, atafufuliwa kila mja kama vile alivyokufa. Ulikufa ukiwauzi watu, ulikufa una kikundi cha kijambazi, ama ulikufa una kikundi cha watu wa kheri. Ndugu zanguni, waweza ona ni kawaida kwa sababu si wale marafiki wabaya tu, mimi wananihusu nini? Angalia marafiki unaoamiliana nao, kina nani unawaiga, kina nani unaimba nyimbo zao, kina nani unaiga wanavyovaa mikato yao, kina nani unawakurubisha kukaa nao, unakula nao, kina nani unawakaribisha kwako, kina nani unapiga nao picha ukapost kwenye mtandao. Jamii inakusoma, yani watu wanakusoma tabia zako, wanajua wakukadirie heshima kiasi gani ya kukupatia. Ndugu zangu, tumakinike kwa haya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Nikubali, nisamehe, sinidhini. Ilahi nimekujia,